Kama mara kwa mara unahisi gesi nyingi tumboni au unakosa choo kwa siku kadhaa, ujue mwili wako unahitaji bakteria wazuri wanaoitwa probiotics. Bakteria wazuri au probiotics si tu kwa ajili ya tumbo, wana umuhimu mkubwa sana hata kwenye ngozi pia, kwa sababu wanasaidia sana kupunguza sumu mwilini, na ni hali ambayo inapelekea tusiweze kupata na magonjwa ya ngozi kama chunusi, lakini pia vile vile upele na kuwashwa kwa ngozi. Lakini pia bakteria wazuri huimarisha mawasiliano kati ya tumbo lako pamoja na ubongo, na hii inatokea kwa kupitia neva maalum inayoitwa vagus, ambayo kazi yake kubwa ni kupeleka ujumbe kwenye ubongo kutokea kwenye utumbo, ujumbe wa utulivu, hali inayopelekea kuweza kupata akili tulivu pamoja na usingizi mzuri. Kwa hiyo ili uweze kupata bakteria hawa wazuri, unahitaji kunywa maji ya maembe yaliyolowekwa ambayo ni probiotic ya asili kabisa, kula vyakula vilivyochachushwa kama togwa na maziwa mgando, na zaidi ya yote kuepuka antibiotics zisizo za lazima pamoja na sukari nyingi. Afya ya tumbo lako ni afya ya mwili mzima. Usisahau kuwa na marafiki wazuri kwenye mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula ambao ni probiotics. Je, umewahi kuhisi gesi nyingi tumboni au kukosa choo kwa siku kadhaa? Kama umewahi, hali ilikuwaje? Niambie hapa chini kwenye comment ili nipate uzoefu wako. Lakini pia hakikisha una like video hii kama umejifunza kitu, na share video hii kwa mtu yoyote ambaye huwa analalamika kuwa tumbo lake halipo sawa, ili na yeye pia ajifunze. Na muhimu zaidi, usisahau kufollow ukurasa wangu wa Michael Diligi kwenye mtandao wa Facebook, Instagram na TikTok. Na pia vile vile usisahau kufollow WhatsApp channel yangu ya Michael Diligi na kusubscribe YouTube channel yangu ya Michael Diligi kwa mafunzo mengi zaidi ya kiafya kama haya. Kumbuka, afya ni hazina, ithamini.